The reproduction in fungal. So kama basic kama tulivyogusia hapo nyuma ni kwamba hatuwezi kufanya identification ya hawa fungal kama hatujui reproduction step zake. Kwa zile features ambazo zinasababisha wana undergo reproduction ndio basic ambazo zinatusaidia kwenye identification, na ndio maana lazima tuijue vizuri reproduction na jinsi inavyotokea na zile structure ambazo zina associate na reproduction ili tuweze kuidentify. Lakini the means of reproduction ndio multiplication. Wanavyo multiply, sisi tunavyoangalia antifungal susceptibility test kama kipimo cha kupima ufanisi wa magrupu ya antifungal agents au zile dawa ambazo zina combat fungal, lazima tujue namna zao zinavyofanya reproductions. Kwa hiyo jinsi tunavyoweza kulimit hiyo reproduction au jinsi tunavyoweza kuua hao fungal, hiyo ni basic katika hao fungal, na ndio maana lazima tujifunze. Kwa hiyo fungal reproductions kama tulivyoangalia inatokea kwa propagules au uvimbe, microscopic propagules ambao tunaviita spores. Hizi spores huwa zinakuwa na single cell, labda seli moja au several cells au cells zaidi ya moja ambazo ziko contained within a rigid wall, ziko ndani ya ukuta mmoja ambazo zimezungukwa. Kwa spores inaweza ikawa produced kwa kutumia asexual process ambayo ina involve mitosis, ambayo unakuta two diploid cells zinakuwa formed au cells zinakuwa of the same number of chromosomes zinakuwa formed, au inaweza ikawa by sexual reproduction. Sexual reproduction ambayo ina involve meiosis, aina cell division, ambayo tunakuwa na haploid cells mpaka zikutane zile haploid cells mbili, basi male gametes na female gametes zifanye fusion ili tupate a zygote au tunasema a progeny. Sasa some species, kuna baadhi ya species za fungal tunaziita homothallic. Hawa homothallic ni certain species or certain form of fungal or certain species of fungal that can be able to form sexual structures within an individual colonies. Hizi ni baadhi sana ya species za fungal, ni wachache sana, lakini most of them tunawaita heterothallic. Heterothallic maana yake this is a form of the or species of fungal that do not form their sexual structures unless two different mating strains come into contact. Kwa hiyo tunasema hivi, kwenye hizo sexual reproduction ni difficult ku obtain kwenye culture kwa sababu in the same culture, in the same colony, kupata male and female gamete ambazo zinaweza zikaform reproduction ni ngumu. Kwa hiyo hii sexual reproduction ni ngumu sana kuipata kwenye single colony. Kwa hiyo most of reproduction inayotokea ni asexual reproduction kule kwenye culture media tunayotumia. So sexual spores, zile sexual spores, zile spores na structures ambazo ziko zinakuwa produced, zile spores zinapokuwa sexual spores na zile structure ambazo zinakuwa produced na form the traditional basis for fungal classification. Kwa tunaweza tukaclassify fungal kwa kutumia hizo structures zake zinazotokana na spores au tunasema sexual spores. Yeah, most recently the kingdom Fungi, ile kingdom Fungi imekuwa divided into a number of lesser groups. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali ambayo imekuwa divided, lakini ambazo makundi tunaita phyla, kama vile tunaosema kingdom, phylum, class, order, family, genus na species. Kwa hiyo kuna lesser groups ambazo za fungi au kingdom Fungi imekuwa divided, tukaziita hizo groups tunaziita phyla, ambazo hizo phyla zimebase on differences in their sexual structures. Pia nayo imebase kwenye sexual structures. So two of these phyla, kwa hiyo katika hizo phyla mbili za msingi ni Ascomycota na nyingine inaitwa Basidiomycota, lakini kuna subphyla mbili ambao kuna ambayo moja inaitwa Mucoromycotina na Entomophthoromycotina, ambazo hizi species nyingi zinakuwa zina involve wale pathogenic fungi wa humans and animal origins. Kwa hiyo wa humans and animals, kwa most of the fungi wanapatikana kwenye hizi Ascomycota, Basidiomycota na subphyla Mucoromycotina na Entomophthoromycotina. Hebu tuone hii sexual reproduction. Sexual reproduction ambayo tumesema kuna two gametes zinatakiwa zikae zifanye fusion kama tulivyosoma kwenye biology ya kawaida. So sema hivi, of the kingdom Fungi, katika hii kingdom Fungi majority of species zipo kwenye subkingdom ambayo tunaita Dikarya. Yaani maana yake kuna subkingdom kwenye fungi inaitwa Dikarya. Di maana yake imetokana na kama vile unasema mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. Kwa hiyo di maana yake ni mbili. Kwa hiyo Dikarya na karya maana yake imetokana na neno karyo. Karyo maana yake ni nuclear. Kwa hiyo Dikarya kuna zinakuwa na nuclei mbili. Kwa hiyo maana yake tunasema hivi kuna subkingdom ambayo inaitwa Dikarya ambayo literally is two nuclei and their sexual reproduction ina involve a cell containing two fusing nuclei. Kwa hiyo kuna nuclei mbili zinakuwa zina fuse, kwa hiyo inaitwa ni Dikarya, wanaingia kwenye subkingdom ile pale. So this group is made up of two phyla, ambao kuna phyla mbili ambao kuna Basidiomycota na Ascomycota kama tulivyoona hapo. Lakini outside the Dikarya kuna many other smaller groups. Kuna groups ndogo ndogo with sexual reproduction often zina involve the fusions of multiple nuclear pairs in a single cells. Kwa hiyo kuna nuclear pairs za aina mbalimbali ambazo zinafanya fusion kwenye seli moja. Examples, kwa mfano tunasema hivi.
Tunaweza tukaona hizi subphyla kama vile Mucoromycotina and Entomophthoromycotina, tunaweza tukaona hizo reproductions ikatokea pale ambapo tunapata fusion ya hizo nuclei. Kwa hiyo multiple nuclei zinaweza zikatokea zile pairs zikatengeneza zikaja zikafanya syngamy kwenye single cell au zikakutana kwenye single cell. Kwa hiyo hizi subphyla mbili ambazo tunaita Mucoromycotina and Entomophthoromycotina zimekuwa developed baadaye baada ya kureplace phylum inaitwa Zygomycota, ambayo hii ni grouping ambayo sasa hivi imekuwa abandoned kama inaonekana ina misrepresent the phylogenetic relationships. Of course katika zile classifications za kawaida inaonekana haina importance kuendelea kuikeep. Kwa hiyo tunasema hivi, both zina show fusions of the multinucleate tips of two hyphae leading to the formation of a single large zygospore. Kwa hiyo nasema hivi, hizi hapo nasema hivi, hizi subphyla huwa zinafanya fusion, zinasema fusion ya nuclear za aina mbalimbali, nuclear nyingi, multinucleate tips, zile nuclear nyingi ambazo zipo kwenye tips za hyphae. Nasema hyphae zile kamba kamba ambazo zinatengeneza wale fungal. Kwa hiyo kunafanya fusion pale kwenye tips ma nucleate of the two hyphae ambayo inasababisha nini? Formation of a single, unasema single large zygospore. Kwa hiyo single large zygospore. Kwa hiyo baada ya fusion ya zile tips za hyphae inatengeneza a single large zygospores ambayo inakuwa in between them. Kwa hiyo ina lie in between them. Kwa hiyo this is multinucleate thick walled structure. Hiyo sasa zygospore ni multinucleate, ina nuclei nyingi humo ndani ambayo ina ukuta mnene, unasema thick walled structure that has evolved to endure adverse environmental conditions. Kwa hiyo hicho kispores kinakuwa na gamba gumu na structure ngumu ambayo ina cover the cell wall which is very hard, ambayo iko na nuclei nyingi multinucleate, ambayo ipo kwa ajili ya kumsaidia aweze kuvumilia na kuweza kusurvive kwenye adverse environmental condition. Kwa hiyo tunaposikia spores hizi zinakuwa na gamba gumu ambalo linawasaidia kuweza kusurvive kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo spores ni rahisi sana kutransmit infection, na ndio maana fungal as common pathogens ambao are easily be transmitted, na ni pathogen fulani ambao virulence characteristics yake ni kubwa, kwa sababu anaweza kabebwa hata na upepo kutokana na kile expose, bado akakaa kwenye mazingira hapo akasurvive, kwa sababu ana ile gamba gumu la kuwa protect ambalo inatengeneza thick walled structures ambazo tunaziita ni spores. Kwa hiyo miongoni mwa hizo spore ni kama hizo tunaziita zygospores. Kwa hiyo meiosis inayotokea hapa kwa kama vile means ya sexual reproduction occurs, inatokea kwenye germination and vegetative haploid mycelium develops. Kwenye development. Kwa hiyo kwenye development ya mycelium kutengeneza ile body ya fungal, body ya fungal tunaita mycelium. Sasa unasema hivi inatokea meiosis au cell divisions ile pale ambayo inatokea kama mmea unavyochipua. Unasema germination and vegetative, zile sehemu ambazo zina develop zinakuwa za hyphae, zile tips zile pule mwishilizio ndo ambapo ina extend, baadaye inatengeneza hizo kamba kamba ambazo tunaziita hyphae kwa namna ile wakati wa kufanya divisions and multiplications. Kwa hiyo tunasema hivi meiosis occur on germination and the vegetative haploid mycelium develops from there. Sasa in contrast, kinyume chake tunasema kwenye Ascomycota na Basidiomycota, sexual reproduction has evolved into means of rapid dispersal to new habitats. Kwa hiyo inatokea baada ya ile dispersal kwenye mazingira mengine mapya, unlike the resting nature of zygospores. Kwa hiyo hii hapa in both these groups of diploid, the diploid states, diploid stage is transient. Kwa hiyo tunasema hivi kwenye both of this stage of these groups, hizi group Ascomycota na Basidiomycota, zile diploid stage ni transient, with meiosis resulting in the productions of enormous number of short-lived haploid spores. Kwa hiyo bado inatokea kwenye sexual reproduction, bado inatokea meiosis. Kwa hiyo tunasema hivi kwenye Ascomycota sasa, the sexual spores au tunaita ascospores zinakuwa produced kwenye sacs kama vimifuko au tunaita asci kwenye mifuko fulani ambayo tunaita ascomycota kama sacs au tunaita asci. Each ascus usually contain 8 ascospores. Kwa kwenye kila ascus inakuwa na spores na ascospores 8. Kwa hiyo the group shows a gradual transition from primitive form that produces single asci to species group shows to species that produce large structures au tunaita ascocarps ambayo ina contain large number of asci. Kwa hiyo kunakuwa na zile primitive ambazo zinakuwa zina asci moja, lakini kuna zile ambazo zina large structures au tunaita ascocarps ambayo ina contain large number of asci. Kwa hiyo tunasema hivi the main forms of ascocarps are common, tunaziita The main forms za ascocarps ni common, zinapatikana ambazo kuna perithecium which releases its spore through an apical opening. Kwa kuna ki opening ambayo inaitwa apical opening ambayo ina release hizi spores. Lakini pia tuna cleistothecium ambayo ina split open to liberate its content, inajigawa, inapasuka kwa ajili ya ku liberate, kutoa hizi content zake. Lakini kuna ambazo tunaipata hiyo form nyingine ya ascocarp inaitwa gymnothecium. Gymnothecium hii hapa, which is an open loose network of protective hyphae. Kwa hiyo unakuta ni kama open loose network ya protective hyphae. Kwa hiyo in most of the Basidiomycota, kwenye Basidiomycota sasa sexual spores, au tunaita basidiospores, tunasema are borne on projections at the tip of the club shaped basidia. Kwa hiyo kunakuwa na club shaped basidia, kuna basidia ambazo zinakuwa na kama umbo la kirungu. Kwa hiyo this one are produced in macroscopic structures au unaita basidiocarps, ndio maana tunaita Basidiomycota. Kwa hiyo hiyo hapo.